Sana Sheikh Omar na watoto wa madrasa kutoka Dodoma kwa ajili ya kusikiliza wito na kukubali na kuridhia na kuja wao wenyewe kwa usafiri wao. Namshukuru sana kakaangu kipenzi, kakaangu binamu Sheikh Jamali kwa ajili ya kutoka Manyoni na kuja kuwakilisha katika hadhara hii. Nashukuru sana na Sheikh Anawawi Salim Itara. Nawashukuru. Nawashukuru wamama wote wote, nawashukuru kwa jumla wote. Lakini nataka niseme neno moja kidogo, samahani mgeni rasmi. Hadhara hii naomba iendelee kila mwaka mwezi wa 7 kwa sababu maalum ambazo siwezi kusema kwa sababu ya muda, kwa sababu kuna viongozi wengine wanatarajia kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba tusipoteze muda ili ratiba nyingine ya chakula iendelee na wale wapate kujiandaa kwa ajili ya safari. Lakini shukrani yangu naisema kwa sababu tumeanzisha jambo la kusoma dua katika mkoa wa Tabora, Itetemi ya Ikulu, kila mwaka ya mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tukio hili la uchaguzi limejumuishwa kwa sababu ya kuwatakia amani na utulivu katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 kwa marais wetu wawili wapendwa, mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo naomba dua hii msifikiri ndio mwisho. Wana Tabora, naomba sana muitikie wito kwa ajili ya kuwarehemu wazee wetu, kwa sababu malezi mazuri ni yale ya kuwakumbuka wazee wetu na kuwarehemu. Mwenyezi Mungu azidi kutubariki. Lakini zaidi ya yote nawashukuru sana, asanteni sana. Naomba mgeni rasmi niseme ombi langu moja. Hapa kuna kikundi kinajiita Jai. Hawa Jai mimi nilianzisha mkoa wa Dar es Salaam. Nilianzisha Mwananyamala na ikaenda Muhimbili na ikaenda Ocean Road. Sasa hivi ni kubwa sana. Mimi ndio mwanzilishi nyumbani kwangu, chupa za chai zimetoka nyumbani kwangu na sukari ikatoka nyumbani kwangu. Leo iko Tanzania nzima. Lakini mimi ni mwanajai wa kutoka sehemu zote, nimeanzisha pia Manyoni, lakini pia nimeikuta Tabora. Hawa wamama wamefanya kazi nzuri sana. Sasa naomba wewe na mkurugenzi, naomba mwape ushirikiano, kwa sababu kazi yao ni nzuri lakini ngumu. Ugumu unakuja wao hawana kipato cha kusema wanapata sehemu fulani. Kwa hiyo wanahitaji mahindi, wanahitaji mchele, wanahitaji sukari, kwa sababu wanahudumia wagonjwa sana. Mgonjwa yote bila kujali kama ulivyosema kabila, dini na ametoka wapi. Kwa hiyo hawa wanahitaji msaada mkubwa sana, kwa sababu ni watu ambao wanajitolea na hawana mshahara. Mshahara uko kwa Allah. Kwa mimi nakuomba sana, nakuomba sana mheshimiwa, asanteni sana kwa kunisikiliza.